You can sleep in State House and be a very unhappy man. And you can sleep in a very humble environment and be a very happy person. Because happiness comes from within you. Happiness is a state of mind. So it depends on how you react and how you perceive the world around you. It is not dependent on those external circumstances. As a country where there is so much suffering, that is where happiness is needed most. And I think that is why this project is so important for Kenyans, even for than other people. So we are here to make Kenyans live happier lives than they are living today.
Sasa good news kubwa za watoto wa day school. Na ndio maana yake tuko hapa. Simabukiwa Nawiri. Huu mradi una vigezo kama vitano. Ama madhumuni ya huu mradi ni mambo matano. La kwanza, huu mradi wa Simabukiwa Nawiri ni kupunguza gharama ya maisha kwa household ama kwa familia. Tunataka maisha, yani katika tumefanya research and maybe in my constituency, Mheshimiwa Ndindi, parents are spending ama families are spending 80% of their income kupeleka shule. Asilimia 80 inaenda shule. Imagine mtu anapata 10,000, 8,000 inaenda shule. 2 ndio inabaki igaramie madawa, nguo, malazi, igaramie kila kitu iko kwa 2,000. Wengine mapato yao ni 5,000, kumaanisha 4,000 inaenda shule. Wabaki na 1,000, hii 1,000 ndio apange kila kitu yake ya maisha hapa. Ndio kwa sababu mama wengi hapa mara mwisho hawezi kumbuka alinunua dera lini. Hawezi kumbuka. Ama nasema story zangu. Dera tu dera, hawajui alinunua lini. Hata kitambaa cha chongo, wamuita nande mbefu nga vitambaa vya chongo kwa sababu ya maisha kashoka. Hii kitambaa ya kichwa, zamani ukitaka kujua mwokovu unaona kitambaa kwa kichwa. Lakini si eti siku hizi hawajaokoka. Ni maisha imekuwa ngumu, kitambaa kununua ni shida. Ama nasema uongo wachungaji? Sasa kuna wale wanapenda urembo kama dadangu hapa Dama Brown. Sasa nywele inabidi ikae kichwa miezi 3. Yaani ukifanya style haubadilishi. Kwa sababu pesa iko wapi? Imeenda shule. Sasa hata afadhali kina mama mko na merry go round, kina baba ndio stress zaidi. Mara ya mwisho ambao ulishuka ndani kupimisha trouser ni lini? Trouser. Sasa wazee, hata kina mama nyinyi kidogo mnatuchenganga. Kidogo nyinyi mnang'ara, mnatuacha sisi tunakaa vile tulivyo. Ama nako nateveke hapa. Ama at least, mzee mmoja ananiambia mwada kulani bana. Watoto wanawanunulia nyinyi maleso, sisi hata hatukumbukwi. Sasa mzee ako na trouser moja. Hata wachungaji muombee wazee sana. Ndio maana yake wakuji kanisa. Hawana nguo ya kubadilisha. Wazee hoye. Sasa madhumuni ya Simabukiwa Nawiri, la kwanza, tunataka tupunguze gharama ya maisha kwa familia. Tunapunguza vipi gharama ya maisha? Juzi nikiwa Mgange, nilikuwa Mgange kwa mkutano on Tuesday. Mama mmoja akaniambia hiyo Monday yake alikuwa anatoka kwa nyumba, aliandikiwa na dispensary ya kule aende Wesu kufanywa x-ray. Kutoka kwa nyumba useaga aje Shongolonyi, watu wa Mgange kama wako hapa, kuna watu wanajua Shongolonyi. Kabla kusema Shongolonyi kwenda fika St Mary's, akakutana na watoto wa St Mary's wamefukuzwa. Mtoto wake akiwemo mmoja wao. Na alikuwa na 1,000 I think na 500. Anaenda nayo Wesu. Safari ya kwenda Wesu iliishia hapo. Manake alijiuliza, nitaenda Wesu ama niende shule? Alishuka St Mary's pale akaingia shule. Akalipa 1,500, ukabia ukitigi na mkwaba ndu mpaka nyumbani. Akarudi kwa nyumba, hajaenda hospitali. Inatendeka sana kwa jamii nyingi. Huna pesa hata ya dawa. Leo hii kama uko na mtoto day school, nataka kukupatia good news. Tumeketi na walimu vikao viwili na tukajadiliana. Kikao cha kwanza kilianza saa 4 kikaisha saa 11. Kikao cha pili kikaanza saa 8 kikaisha saa 11:30. Tukipanga mambo ya watoto na nyinyi. Na tukasema hivi, kwa kila mtoto ambaye anasoma day school. Manake wengi tunapeleka watoto day school kwa sababu tunajua hali zetu. Wazazi wengi wanapenda kupeleka watoto boarding. Hata wala boarding wanang'ang'ana. Lakini wengi wanashindwa. Sasa unapeleka Mdundonyi, unapeleka Shimbo na kwingine. Sasa kama uko na mtoto boarding leo, day school leo, na wengine wako hapa, Washimbo wako hapa, Mdundonyi wako hapa, wapi wengine wako hapa, Gangao wako hapa, na wa Mwakishimba wako hapa. Hawa watoto tumekubaliana na walimu kwamba mzazi atalipa ile pesa ambayo utalipa kwa term moja ni shilingi 1000. Shilingi 1000 kumaanisha kwa mwaka utalipa pesa ngapi? 3,000. Hiyo ndio mahesabu tumefanya. Ile nyingine ya juu, mimi na ofisi yangu na CDF na partners tulio nao, Ndugu Mentorship, Kenya Kids na wengine, tutagharamia. Kwa sababu mlinipatia kazi ya kuwa kiongozi wenu na kilio chenu ni kilio changu. Sasa na ukilipa 1000 kwa mwezi, kwa term, ukigawanya term iko na siku 100, kumaanisha kwa siku ni shilingi 10. Per day ni 10 bob. Haya basi, mambo haya nimesema tumeyafanyia research kwa undani sana. Haya mambo si mageni Kenya, yanafanyika mahali. Yanafanyika wapi? Wenye wanajua? Kiharu constituency. Ndio manake huyu bingwa yuko hapa. Sasa kuna mtu amesema hapa, ukikaa na mwizi unarudi, ukikaa na mchawi unarudi, ukikaa na mwerevu unarudi. Leo Ndindi yuko hapa kushuhudia mambo haya kwamba kile kilichomea Kiharu hata hapa ndani kinaweza mea. Sasa itapunguza gharama ya maisha, haitapunguza? Itaboresha hali ya maisha ama haitaboresha? Manake kweli kama ulikuwa unatumia 80% kusomesha shule na sasa hii imetoka 15,000, 16,000, 17,000, unalipa 1,000. Maisha yamegeuka ama hayajageuka? Hiyo ndo habari njema leo nimeleta, na ndio kwa sababu wanafunzi wako hapa wa day school. Hawa wanafunzi wa day scholars wote kutoka tamu hii, na hatuanzi next time, tunaanza tamu hii. Asante. Tunaanza tamu hii. Kwa hivyo kumaanisha kama umelipia mtoto wako aliye hapa 1,000, umemaliza fee ya hii tamu. Hiyo ingine napatia walimu pesa hiyo leo hapa. Kama umelipa 2,000, umelipa mpaka ya next term. Kama umelipa 3,000, umelipa ya mwaka mzima. Sasa swali ni je, mimi nimelipa 10,000 itakuwaje? Mimi nilimaliza fee yote ya mwaka ama ya first term. Uone Bunjiro wa change Jamaica bada. Hapo ndio swali. Maana najua tulikaa na walimu tukafanya hesabu, wengi wanasema 15 to 20% of parents pay fees on time na wanalipa yote. About 15 to 20%. So kuna wazazi hapo walimaliza fee ya hii term, wengine hata mwaka mzima. Kuna mama alienda akachukua pesa kwa merry-go-round, table banking, akalipa yote shule. Sasa nataka wachungaji ambao wako hapa, nataka kwa makanisa yenu kazi iendelee. Wachungaji ambao mko hapa, nataka In your own special way, mwende mfanye special prayer kwa wale ambao wamekuwa wakilipa fee yote, wale ambao wamelipa zaidi ya 3,000, wazidi kubarikiwa. Manake hatutarudisha hata shilingi. Kila tutafanya, kwa sababu kwa nini hatukurudishii? Tukikurudishia baraka zako zitakuwa zimepungua. Na kwa kulipa kwako fee yote ndio sababu shule zinaendelea mpaka leo. Kumaanisha kuna mtoto wa mri wako, wa mfupe wako, yani mtoto wa jirani yako ambaye hajalipa hata shilingi. Wewe umelipa yote, sama mwalimu anaangalia anaona acha amweke tu shuleni sababu kidogo kuna mtu alilipa fee yote. Kwa hivyo ubarikiwe sana. Lakini next year unaweza kulipa moja moja kama wengine. Tumekubaliana mpaka hapo? Lakini kwa masharti. Nasema masharti.